Tunaposema ukatili, tunasema ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu kwa lengo la kumuumiza kimwili, kisaikolojia, kingono pamoja na kiuchumi. Kwa hiyo ukatili umegawanyika katika sehemu kuu nne, ambao ni ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono pamoja na ukatili wa kiuchumi. Na tunaposema ukatili wa kijinsia ni kile kitendo ambacho anafanyiwa mtu kwa ajili ya kumuumiza kihisia au kisaikolojia, kimwili, kingono pamoja na kiuchumi kwa sababu tu ya ile jinsi yake. Tunaposema jinsi ni utofauti wa kibiolojia kati ya mwanamke na mwanaume. Na tunaposema jinsia ni ule mgawanyo wa majukumu katika jamii kati ya mwanamke na mwanaume. Katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lengo kuu ni kuhamasisha ule ushirikiano wa pamoja, yani wa taasisi, mtu mmoja mmoja, makampuni ya binafsi au ya serikali pamoja na taasisi mbalimbali kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunazuia na kutokomeza kabisa suala la ukatili wa kijinsia. Kampeni hii huanza tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba kila mwaka, ambako na kauli mbiu ya mwaka huu inasema wekeza katika kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi kama wilaya ya Tabora, dawati la jinsia kwa kushirikiana na mkoa wa Tabora, kwa mwaka huu maadhimisho kwa upande wa jeshi la polisi Tabora yatafanyika wilaya ya Sikonge mnamo tarehe 2 mwezi wa 12 2023. Hivyo tunawakaribisha watu wote wadau mbalimbali kwa ajili, lengo ni moja tu la kuhakikisha kwamba tunaweka ushirikiano imara katika kuzuia na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kilele halisi cha kitaifa ni tarehe 10. Kwa hiyo hata tarehe 10 pia tutaungana na taasisi zingine katika kuadhimisha siku hii muhimu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii kwa ujumla, kwa mtu mmoja mmoja, kwa taasisi na makampuni ambayo yanapigania haki za binadamu pamoja na kupinga ukatili, tuweze kushirikiana katika kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia na ni namna gani tunaweza kutokomeza kabisa ukatili. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii nzima, kila mtu achukue hatua yeye kama yeye binafsi, ili wote kwa jumla tukiungana taifa letu liweze kuwa salama. Naweza kusema ukatili mara nyingi huwa unategemeana, kwa sababu mtu kwa mfano akifanyiwa ukatili wa kimwili, tuseme labda amepigwa, anapopigwa anakuwa ameumia. Akiumia pia hata kisaikolojia anakuwa hayupo sawa. Au labda mtu akibakwa anakuwa amefanyiwa ukatili wa kingono hapo hapo, lakini wa kimwili pia, lakini hapo hapo hata saikolojia yake inakuwa haipo sawa. Kwa hiyo aina ipi ya ukatili ambayo inafanyika sana, naweza kusema ni zote. Aina zote za ukatili zinaendelea kuwepo, japo sio kwa kiwango cha juu sana, wala sio kwamba hakuna kabisa. Vitendo hivyo bado vipo kwa wastani. Kutokana na elimu ambayo jamii imeendelea kupata kupitia dawati la jinsia na watoto, kwa sasa jamii inapata mwamko. Watu wanaamka sasa, wanajua kwamba hichi tulichokuwa tunafanyiwa sio sawa. Kwa hiyo wanaendelea kutoa taarifa. Japo hiyo ipo ya kwamba labda mwanamke akipigwa na mume wake anafika kituo cha polisi, maybe amevunjika mkono, afanyaje, lakini kwa sababu ni mume wangu, mimi sina shida, labda anitibie na nini. Lakini baada ya kufika kituo cha polisi, sisi tunaangalia kwa sababu ni jinai. Kwa hiyo tunalichukulia kwa uzito wake, tutafungua faili, watafikishana sehemu ambayo inastahili. Tunatoa pia ushauri kwamba kwa sababu hamna sheria inayoruhusu watu kufanyaje kupigana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, lakini nashukuru pia na jamii wana mwitikio mzuri, na tunashukuru kwamba elimu tunayoitoa tunaamini imewafikia kwa asilimia kubwa.